Katika semina hii yetu na wadau wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga hususani wilaya ya Tanga katika kushare mabadiliko ya sheria za kodi. TRA tunalenga ulipaji wa kodi wa hiari. Kwa hiyo ili kuimarisha dhana ya kulipa kodi kwa hiari bila shuruti, kila mara tumekuwa tunatoa semina kwa walipa kodi na wadau kujua mabadiliko yote yaliyofanyika ya kodi, ikiwa ni pamoja ni kuambia marekebisho na kama kuna kipengele au kodi mpya iliyotokea, basi tunakutana na kujadiliana ili kila upande huo unajua ni nini jukumu lake. Kwa hiyo tunadili na wadau wa kodi kimsingi kushare mabadiliko ambayo kwa namna moja au nyingine kupata hii elimu inawasaidia katika kuboresha ulipaji kodi kwao kwa hiari. Kulipa kodi kwa hiari maana yake ni mtu kujua wajibu wake na kutekeleza wajibu wake badala ya kusubiri TRA kuja kumsukuma kulipa kodi. Kwa hiyo tulipokuja hapa tumeruhusu maswali, watu wakauliza kujua kile ambacho kimebadilika wakijui. Umesikia kwamba watu wakiuliza kuhusu kwa mfano faini za FD. Mwaka jana ilikuwa ni milioni 1.5, lakini mwaka huu kwa kuwa currency point zimebadilika kutoka shilingi 15,000 hadi kwenda shilingi 20,000, moja kwa moja ile faini ya milioni 1.5 imepanda mpaka shilingi milioni 2. Pia mwaka jana ilikuwa kwa mtu ambaye hajatoa receipt FD tunapiga faini hiyo ya milioni 1.5 au 20% bila kikomo, 20% ya mzigo ambao haujatolewa risiti. Sasa hivi mabadiliko ya mwaka huu ni kwamba tutampiga ile faini kubwa kati ya milioni 2 au 20% ya thamani ya mzigo ambao hujatolewa risiti, lakini tuna kikomo, hatutazidi milioni 4. Ni tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo tumejadili hilo na watu wameelewa. Mwaka jana ilikuwa tunaenda 20%, tunachukua iliyoko kubwa. Kwa hiyo ikiwa 20% ni milioni 40, mteja atatakiwa alipe iliyoko kubwa ni milioni 40 badala ya milioni 1.5. Mwaka huu mabadiliko ya sheria yameweka kikomo, tutachukua 20%, lakini sharti ile 20% isizidi shilingi milioni 4. Na namshukuru Mungu wateja wameelewa na naamini watatekeleza ili wasifike kwenye hiyo adhabu. Wito wangu kwa wafanyabiashara wote, tukumbuke wajibu wetu wa kulipa kodi. Tujue ya kwamba kodi kwa serikali ni muhimu. Tunaweza tukalinganisha umuhimu wa kodi kwa serikali kama hewa ya oksijeni kwenye miili yetu. Tunafahamu sasa hivi ukisema ushike pua yako uibane, utasuffocate, utakufa. Vile vile kwa serikali, ukisema usilipe kodi au si tusilipe kodi, serikali itakufa, haitokuwepo. Kwa hiyo kimsingi wito wangu tuendelee kulipa kodi kwa hiari ili basi serikali iweze kutupata huduma. Kadiri sisi tunapohitaji huduma bora kwa serikali, nasi tuwajibike. Tuwajibike kufanya nini? Kulipa kodi, hasa kulipa kodi kwa hiari.
Naye afisa mchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga, Mapunda, amewataka wafanyabiashara hao kujiepusha na vitendo vya rushwa ambavyo vitawafanya wachukuliwe hatua.
Tumewaambia katika eneo hili, moja ya mambo ambayo yanakuwa ni vikwazo katika ufanisi kwenye biashara zao na pia katika ukusanyaji wa kodi, basi ni vitendo vya rushwa, kwa maana ya wao kwa upande wao kuto kufuata zile taratibu, na pia kwa maana ya sisi watumishi wa umma kujihusisha na vitendo kama vile hongo na matumizi mabaya ya madaraka. Tumewaambia kwamba sheria hizi zimeipa serikali mamlaka ya kukusanya kodi kutoka kwao kama wafanyabiashara, na kodi hizi huwa zinatumika kwa ajili ya kufadhili shughuli mbalimbali za serikali. Kwa hiyo zisipolipwa, maana yake ni kwamba serikali haiwezi kutekeleza mipango yake, kwa sababu wafadhili wa mipango yote ya serikali ni wananchi wenyewe ambao sisi ndio walipa kodi. Na nimewaambia baadhi ya makosa ambayo wanaweza wakatuhumiwa nayo na kufikishwa mahakamani ni pamoja na kosa la kuisababishia mamlaka iliyoainishwa kisheria hasara. Kwa maana, kwa sababu nimewaambia usipolipa kodi tutawafikisha mahakamani kwa makosa haya haya kwenye sheria ya, kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu, sheria ya uhujumu uchumi na hata sheria ya utakatishaji fedha. Zote hizi kuna mambo zimekataza. Kwa hiyo ikionekana yamefanyika, maana yake ni kwamba serikali itakuwa imepata hasara na hili linakuwa ni kosa. Sasa ili kuepukana na hilo, tumewahamasisha kwanza kuzifahamu hizi taratibu, lakini pia kuzingatia, na tumewahamasisha ili tuweze kufanikiwa na ili haya yote tuweze kufika kwa pamoja, ni lazima wawe sehemu ya timu au sehemu ya tasnia ya uzuiaji rushwa pamoja na uzuiaji wa watu kutumia madaraka yao vibaya. Tumewahamasisha kwamba wakiona kama kunakuwa na changamoto katika kupata hiyo huduma za kulipa kodi pamoja na huduma zingine zinazotolewa, Wasisite kuwasiliana na TAKUKURU kama sio uongozi wa TRA kwa maana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Fauzia Omari Ibrahim ni mfanyabiashara wa usafirishaji mkoani Tanga. Tunaishukuru sana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kutuandalia semina maalum kwa ajili ya kutujulisha mabadiliko ya kodi na kutufahamisha faida za kulipa kodi kwa wakati na kutufahamisha pia tunaweza kwenda kulalamika wapi, tunaweza kufanyaje ili tuweze kujenga taifa letu. TRA wana dhamira nzuri sana na wananchi wenyewe, hawahitaji kutugandamiza sisi, ila wanahitaji sisi tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.